Kwa hiyo bwana, mimi ninachoelekeza ni kitu kimoja.
Ndio.
Natoa siku 10 kuanzia leo. Leo ni tarehe 10.
10, 20.
Kufikia tarehe 20 mimi nashuka hapa. Sitaki kuona hapa pakiwa tena ni store, ni ghala.
Mheshimiwa.
Kila kitu hapa kiwe kimetoka. Kila kitu kiwe kimetoka.
Nimetoka.
Na usafi huo umefanyika.
Ndio mheshimiwa.
Hii sio store. Hiki ni kiwanda cha ngozi.
Ndio.
Baadhi ya mashine zipo, zingine zimeshapitwa na wakati, lakini kuna baadhi ya vitu vinaweza kutumika vikafufuka. Kwa hiyo hapa uchafu huu utoke. Tuanzie hapo. Huo sasa hiyo ni biashara tunaimudu sisi kwenye mkoa. Hiyo hatuwezi kusubiri wizara, sijui ya viwanda na biashara, sijui nini. Mimi nasema kwanza uchafu huu utoke.
Ndio.
Kwa sababu wote tunajua hapa sio ghala, sio store. Tungekuta ngozi na shughuli inaendelea, tungeelewa, lingekuwa linaendana na lengo la hili eneo. Lakini sasa hivi hapa uchafu utoke. Tarehe 20 mimi nitakuwa hapa saa 5 asubuhi.
Tajitahidi mheshimiwa.
Na sisi tukikuta uchafu huo hujatoka tarehe 20, funguo zote hizo tunachukua, tutafanya usafi na tutajua sisi tutapatumiaje hapa. Kwa sababu hatuwezi kuendelea namna hii. Najua rais kaisha sema zaidi ya mara 3 juu ya viwanda hivi. Haiwezekani. Sasa inafika mahali inaonekana hata sisi tunashiriki kwenye kudharau maelekezo ya rais. Sasa anayehusika kama yuko wizarani, yuko wapi, aje tarehe 20 uchafu huo umetoka hapa, kusibaki kitu hapa. Lakini tarehe 20 hiyo mimi nakuelekeza mabosi wako wawepo hapa wakiwa na mpango, ndani ya miezi 6 shughuli zinaanzaje hapa.
Okay.
Nasikia wana mazungumzo yao huko mawizarani, sijui hapa. Mimi hayanihusu, mimi niko Mwanza. Sisi tunachosema tarehe 20 wawe hapa, kama wana mtu wao wa wizara atawasindikiza, hiyo mimi sihusiki nayo. Tarehe 20 wawe hapa, wawe na mpango. Sisi wana Mwanza hili jambo linatukwaza. Kwa tarehe 20 pawe pasafi, lakini tarehe 20 mabosi wako waje hapa wakiwa na mpango ambao unaingia akilini. Kazi inaanza wapi? Miezi 6. Kwa maana hiyo, sisi tunategemea tarehe 1 hapa tunasherehekea mwaka mpya. Hiki kiwanda kimeanza processing. Kuna maelezo wanatoa kwamba oh, sijui ngozi zinaenda nje. Hivi leo serikali sawa, ngozi zinaenda nje. Viwanda wamepewa vifanyi kazi. Hivi tukizuia ngozi zisiende nje, manake ziwaozee watu wetu. Wanasema wao tunaweza kuchukua ngozi tukapeleka Morogoro. Alafu itanalize. Basi watu waachie waende Morogoro. Watu waachie, sisi tutafute cha kufanyia. Lakini tarehe 20 mimi nasema tutakuwa hapa. Na mimi nasema tarehe 20 hiyo hapa Waswahili wanasema patachimbika. Hapata tosha. Waambie mabosi zako. Sisi wala hatuko kwenye serikali, wala sio kazi yetu kukaa kuendekeza kufanya mitafaruku.
Ndio mheshimiwa.
Lakini nasema hapa tumeshakwazana sana. Sasa imefika high time, we can't take it any longer. Lazima tuseme na watu wa respondi kama kweli wana nia njema ya kushiriki kwenye maendeleo ya viwanda ya nchi yetu na wao ni wazalendo. Basi tushirikiane. Sisi hatuna ugomvi na mtu, lakini kiwanda kianze kazi ndani ya miezi 6. Lakini tarehe 20 tuanze, twende hatua moja baada ya nyingine. Tarehe 20 sitaki kukuta uchafu wote.
Ndio.
Wayachukue watakakoyapeleka wanajua wenyewe. Mimi sishiriki katika hilo. Watajua wenyewe walikoyatoa, wayarudishe walikoyatoa.
Kwa majina naitwa Bwana Matthew Chacha. Mimi ni msimamizi wa hapa African Tanneries. Kama alivyoelekeza mkuu wa mkoa, mimi nikiwa msimamizi nitafikisha ujumbe kwa wahusika. Baada ya hapo tutasubiri utekelezaji zaidi. Nitawaomba tu muwe wavumilivu kwa kipindi hicho, tutaendelea kuwasiliana kwa zaidi.